Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni April 8, 2024. Karibu kwenye Sport Info, stories za kisoka, update mbalimbali, makala mbalimbali ndicho kitu ambacho tunakuletea, na bado tumestiki katika bao la Stephane Aziz Ki ambalo alilifunga dakika 59. Afrika imeona na ndicho kitu ambacho kinajadiliwa hivi sasa, makala mbalimbali zikiendelea kuandikwa, wachambuzi wakizungumzia hilo, na hapa kuna nakala kupitia gazeti Mwanaspoti leo imeandikwa makala kuhusu Motsepe ajisafishe bao la Stephane Aziz Ki. Kwa story kama hizi subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kupitia Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Inasema kwamba ni ajabu kwamba baadhi ya wachambuzi wameibuka na kudai kuwa mfumo wa refa msaidizi wa video, yani VAR, ulionyesha mpira uliopigwa na Stephane Aziz Ki katika dakika ya 59 haukuvuka mstari wa lango, na hivyo Yanga hawakustahili bao hilo katika mchezo wao wa marudiano wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns uliofanyika Ijumaa jijini Pretoria. Mwishoni timu hizo zilishindwa tena kufungana na mchezo huo kuamuliwa kwa matuta ambazo mwenyeji alishinda kwa penalti 3-2, hivyo Yanga kuyaga mashindano hayo kwa uchungu. Kwa kawaida waendeshaji wa mfumo huo hutakiwa kuwapa watangazaji wa mchezo picha za marudio zinazoonyesha tukio katika pande zote, na pale panapostahili picha zigandishwe au kutembea taratibu hufanya hivyo ili si tu mwamuzi aone kwa usahihi zaidi, bali hata watazamaji wa mechi wadhihirishiwe na hivyo uamuzi kuwa uwazi. Lakini hakuna picha ya marudio za mfumo huo zinazoonyeshwa kwenye runinga katika tukio hilo zaidi ya zile za marudio ya shirika lililopewa haki ya kurusha matangazo moja kwa moja ya mchezo huo na ambalo linaweza kuwa na kamera za kutosha au pungufu. Kibaya zaidi, refa msaidizi aliyekuwa akisimamia mfumo huo hakumtaka mwamuzi wakati aende kwenye runinga iliyokuwa uwanjani kujiridhisha kwa mpira huo haukuvuka kama alivyowasiliana naye. Mfumo wa VAR ni tofauti na teknolojia ya mstari wa goli, yani goal line technology, ambao haumpi mwamuzi nafasi ya kujiridhisha iwapo kuna utata kuhusu mpira kuvuka mstari wa goli, na badala yake refa hutumiwa ishara ndani ya sekunde 10 kumtaarifu kuwa mpira ulishavuka mstari. Mwamuzi wa mchezo huo wa Ijumaa hakutumiwa taarifa na teknolojia hiyo, na pengine haikuwa imefungwa kwenye uwanja huo wa Loftus Versfeld, na badala yake alisimamisha mchezo wakati kipa alipowahi mpira uliokuwa unaelekea nje ya uwanja badala ya kuokolewa na beki wake wakati katika tukio hilo. Kitendo cha refa kusimamisha mpira kilimaanisha kuwa alishakubali bao, lakini akataka kwanza kusikiliza maoni ya refa msaidizi wa video kama kanuni ya VAR zinavyosema kuwa ni lazima kwamba kuwepo na uamuzi uliofanywa na refa na ndipo teknolojia hiyo itumike ili kuthibitisha uamuzi wa refa au kuonyesha kuwa haukuwa sahihi. Baada ya kuwasiliana na refa msaidizi wa video yani VAR Jason De Santos, refa kati Dahane Beida alikubaliana na msaidizi huyo kuwa mpira haukuvuka mstari wa goli au alipuuza ushauri wake kuwa mpira ulishavuka mstari, yafaa akajiridhishe mwenyewe kwenda kuangalia runinga iliyopo uwanjani, na hivyo kuamua kuendelea na mchezo kwa kudunda mpira. Imekuwa ajabu kwamba refa huyo kutoka Mauritania amekadiriwa akisema kuwa hakustahili kushutumiwa, bali lawama hizo zielekezwe kwa mwamuzi msaidizi ambaye anadai alishamthibitishia kuwa mpira haukuvuka mstari wa goli, na hivyo aliendelea na mchezo. Kanuni moja kuu ya mpira wa miguu ni kwamba uamuzi wa refa ndio uamuzi wa mwisho. Ni ajabu kwamba Beida anasukumia lawama kwa VAR wakati mwamuzi msaidizi wa video hutoa ushauri, na pale anapoona utata sana humshauri mwamuzi akajiridhishe mwenyewe kwenye VAR. Anaweza kumwambia mwamuzi wakati aendelee na mchezo pale tu panapokuwa hakuna utata wowote. Ni kwa mujibu wa kanuni za VAR. Tukio la Ijumaa ni tukio jingine lililoleta fedheha kubwa ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika katika zama ambazo teknolojia imerahisisha sana uamuzi na imeongeza uwazi ambao unatuliza mashabiki kutokana na kuona uhalisia wa matukio mbalimbali kwa kutumia television. Na kibaya zaidi, timu iliyonufaika na makosa hayo ya uamuzi ni ile inayomilikiwa na rais wa shirikisho la soka Afrika CAF, kitu kinachojenga fikra kuwa huenda waamuzi walipokea maelekezo kutoka juu kutokana na Mamelodi kuhitaji sana kufika hatua za juu ya ligi ya mabingwa Afrika ili kujiongezea pointi zitakazoiwezesha kupata pointi nyingi na hivyo kufuzu kucheza klabu bingwa ya dunia, michezo iliyoboreshwa kwa kuongeza idadi ya timu na fedha. Hisia pia zinaweza kuwa waamuzi hao walichezesha kwa hofu kuwa watashughulikiwa iwapo wataikatili timu ya bosi wao, au woga tu kwamba Mamelodi ni timu ya rais wa shirikisho la soka barani Afrika.
Mara nyingi ni ngumu kuthibitisha hayo mapema, na kama atathibitishwa ni baada ya muda mrefu, na hivyo ni vigumu kupindua matokeo na kuamuru mchezo urudiwe. Lakini kilichodhahiri ni kwamba kwa mara nyingine mpira wa Afrika umepata dosari ambayo ingeweza kuepukika kama wahusika wangeonyesha uwajibikaji wa hali ya juu. Mechi za kuanzia robo fainali ni sehemu ya mechi muhimu za mashindano yoyote yale, na ndio maana hatua ya makundi hakukuwa na matumizi ya VAR kwa sababu teknolojia hiyo ni ghali, na hivyo CAF wameona ni bora wabebe gharama hizo katika hatua za mwisho ambazo huhusisha mechi chache. Pamoja na CAF kuamua kubeba gharama hizo, bado mwamuzi wa kati haoni haja ya kuitumia kikamilifu ili kuliepushia shirikisho lake aibu au lawama zozote. Tena katika moja ya matukio muhimu ya mchezo ambayo teknolojia hiyo ya VAR ndiyo imejikita zaidi. Awali VAR ilikuwa inafungwa uwanjani, lakini haitumiki pale inapohitajika, na kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Lakini kichefuchefu zaidi kikawa wakati wa kombe la shirikisho kati ya Esperance de Tunis ya nchini Tunisia na Wydad Casablanca, wakati mwamuzi aliposhindwa kujiridhisha uamuzi wake kwa kutumia runinga VAR kuhusu tukio hilo lililotokea dakika 58. Wachezaji wa Wydad walichukizwa na tukio hilo na kuamua kutoka uwanjani, na hivyo mchezo huo ulivunjika katika dakika 58, huku Esperance wakitangazwa kuwa mabingwa. Hiyo ilikuwa fedheha kubwa iliyosababisha kila mara timu hizo kutoka Afrika Kaskazini kuomba mechi zao zichezeshwe na waamuzi kutoka nje ya bara la Afrika. Lawama na fedheha kama hizi hazistahili kuendelea katika soka la Afrika ambalo limeanza kupata uwekezaji wa uhakika unaoweza kupeleka mpira huu mbali zaidi ikiwa tutatawaliwa na uwazi na haki. Kwa maana hiyo, CAF wanatakiwa kukomesha uozo huu na kuwapa imani mashabiki ambao katika baadhi ya viwanja wamekuwa adimu, pengine kutokana na kutoridhishwa na uendeshaji wa mchezo huu maarufu duniani. Ni muhimu sana kwa rais wa CAF Patrice Motsepe na timu yake kuchukulia suala hili kwa umuhimu zaidi kuliko hata hayo mambo ya kuanzisha mashindano mengine, wakati bado bara linasua zaidi katika mambo muhimu ya uamuzi. Tukio hilo linamuhusu zaidi Motsepe kama rais na kama mmiliki wa klabu ya Mamelodi ambaye amekuwa akifanya jitihada kubwa za kuleta ligi ya mpira wa miguu Afrika, yani African Football League, na hata kupigia debe kupanuliwa kwa mashindano ya klabu bingwa ya dunia. Lakini pia linamuhusu Motsepe kama mmiliki wa Mamelodi Sundowns ambayo imenufaika na ubovu ama wa makusudi ama uzembe wa waamuzi waliochezesha mchezo huo. Ili kujisafisha, Motsepe hana budi kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanyika na ukweli kuwekwa bayana badala ya jumba bovu kumwangukia au kuangukia waamuzi wake pekee. Hiyo ndio makala fupi ambayo inaonyesha vile ambavyo bara la Afrika matukio mbalimbali kwenye soka ambayo yanachafua shirikisho la mpira barani Afrika CAF na rais wake Patrice Motsepe. Maoni yako ni yapi kuhusu makala hii? Lakini pia subscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.